Kutoka kule Nyacheki. Vile mnaona hapa nimebeba risasi ambayo live bullets ambayo askari wamerusha kwa viongozi ambao wamechaguliwa. Sisi tulipoamka asubuhi, tumeamka tukaambia watu wetu tunakuwa na peaceful demonstration. Tuulize serikali ikamate yule jamaa anaitwa Osoro awekwe ndani. Hatujakuwa na fujo, watu wetu hawajakuwa na fujo hata kidogo. Tumekuwa kwa barabara tukiandamana, hatujaharibu mali ya umma, hatujafanya makosa yoyote, na demonstration iko katika katiba ya Kenya. Tunataka kuuliza wale askari ambao wameturusha hii marisasi wakome kabisa, na saa hii tunaingia kwa barabara, tunaingia tupambane na wao mundu kumundu, na Osoro must go. Tunataka kujua Osoro ni yeye ni nani katika taifa letu la Kenya, ambaye anatoa amri askari warushe risasi kwa mwananchi ambaye ni wa kawaida. Tuna laani hii kitendo kabisa. Osoro must be arrested, na kama hawezi kuwa arrested, tumetangaza kwamba tutakuwa na maandamano kila siku, hakuna kuingia Kisii County, barabara zote tutazifunga. Kwa hivyo ntagete gotebia Abagusii baminto.
This is because of the provocation by one leader, Kisii from South Mugirango, Honorable Silvanus Osoro. Osoro has gone rogue. Osoro is attacking every other leader, every other peaceful person gathering in South Mugirango, simply because he is a leader and he has a position in the National Assembly. Today we are calling to order and we are asking the IG Inspector General, we are asking His Excellency the President William Ruto, we are asking all security agencies to expeditiously investigate what happened in Kembene in South Mugirango, where Nyakembene, right, where we saw Silvanus Osoro trying to throw or shoot in the air and dispersing the peaceful gathering that was there to receive bursaries from the county government. And this is not only the act of impunity, it's also an act that compromises the security of our county boss, who is the governor Simba Arati. Equally, is not sending a good signal as a leader from Kisii County. So today we are demonstrating. Despite that we have been encountered by the police, we are determined that every Monday and Fridays we will be doing these demonstrations until justice is served. We